Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, inakuwaje mpenzi mtazamaji, hapa ni Siri za Bongo ambapo tunakuwa tunapiga story mbili tatu. Nikukumbushe tu kwamba kama hauja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata stories zinapokuwa zimewekwa kupitia akaunti hii. Na pia hujawekewa limitation, hujawekewa kikomo kwamba utakiwi kucomment hapo chini. Ni uwanja wako wa kuweka chochote kile unachohisi wewe kichwani mwako kiko sawa au kinafaa kupitia hapa. Basi dondosha komenti zako hapo na usisahau kusubscribe. Ya, kumekuwa na mkanganyiko kidogo, inakuwa haieleweki. Alikiba ndo anaacha mziki au mziki umemshinda au imekuwaje? Hapana. Kwa mujibu wa sasa hivi ambao upo, ni kuonekana Alikiba akiwa amevaa jezi, akiwa anaonekana na anaingia katika klabu ya Coastal Union, ya kitu ambacho kidogo kimeleta mkanganyiko, inakuwa haieleweki, ndo kwamba kaachana na mziki au imekuwaje? Si kweli kwamba kaachana na mziki. Alikiba ni mwana soka toka kipindi hata kabla hajatoka kwenye swala la mziki. Kabla hajawa mwanamuziki alikuwa anacheza soka. Alikiba ameweza kuingia katika klabu ya Coastal Union na hii imekuja kuthibitishwa na msemaji wa klabu ya Coastal Union ya Tanga, Hafidhi Kido ameambia Kwanza TV kuwa ni kweli wamemsajili mwanamuziki Alikiba kama mchezaji wao kwa msimu mmoja wa ligi, na hivi karibuni watatangaza kikosi kamili kitakachoshiriki ligi kuu msimu wa 2018 2019. Ya, nafikiri hiki kitu na kwa jinsi ilivyoelezwa ni kwamba dau alijawekwa wazi kwamba amechukuliwa kwa kiasi gani Alikiba, maana amesema yeye ndiye aliyeomba kuichezea hiyo klabu, lakini mimi sidhani kama ni kweli au si kweli, kwa sababu Alikiba ni mwanamuziki mzuri sana, anaimba vizuri na ana show zake tofauti. Sasa sijaelewa kwamba anaweza kajigawa vipi kwenye show na kwenye mpira, sijapata vizuri hiyo kazi itakavyokuwa inafanyika. Mpenzi mtazamaji, dondosha komenti zako hapo chini ili tuende sawa, na kama huja subscribe pia nakukumbusha kwamba usubscribe ili tuende sawa. Na kupitia huyo msemaji wa Coastal Union alisema kwamba yeye Alikiba hajaweka sana kwamba hajaweka pesa mbele, yeye anataka kuichezea hiyo klabu kama mchezaji, yeye ndo ameomba kwamba aingie katika hiyo klabu. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, kupitia hiyo klabu ya Coastal Union lazima itauza kama wana jezi zao ambazo zitakuwa na namba ya Alikiba, na uhakika itauzwa vya kutosha. Kwa hiyo wanaweza katengeneza mkwanja mrefu kupitia jezi za Alikiba, kwa sababu kupitia mashabiki zake kwenye mziki watataka kuvaa jezi hizo, na pia hata atajiongezea pia mashabiki wengine kutoka kupitia kwenye soka huyu Alikiba. Ya kikweli mimi binafsi napenda kwa sababu ni moja ya kuonyesha kwamba na uwezo au ana vipaji vingi. Alikiba ni mtu ana vitu vingi katika swala zima la sanaa, mchezaji lakini pia ni mwimbaji, vyote hivyo ni vipaji. Mpenzi mtazamaji, dondosha komenti yako hapo chini ili tuende sawa. Weka maoni yako, nini unafikiri wewe kinaweza kikawa kitu kizuri kwake, au amezingua au hajazingua? Mimi binafsi naona kama vile ni iko poa, kwa sababu kwa jinsi walivyosema kwamba ataangalia ratiba zake za mziki hazitaingiliana na ratiba zake za kwenye soka. Kwa kwenye soka itakuwa tofauti na mziki itakuwa tofauti. Yes, dondosha komenti zako hapo ili tuende sawa. Asante sana.